Mufti wa Tanzania, tunakushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa hii amri ambayo umeitoa hivi sasa ya kuwaamrisha mashekhe wote wa mikoa wafanye jambo hili tulilolifanya sisi hapa katika mkoa wa Dar es Salaam katika msikiti wa Mtoro. Na mimi hatonizuia Mheshimiwa Mufti nikisema kwamba nawaagiza malaika wote wa mikoa yote Tanzania, lakini na majini wote Tanzania wamwombee Mama Samia Suluhu Hassan. Wale majini ambao wanakaa mifukoni, wengine wanakaa wapi, wote wafanye kazi ya kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan ashinde katika kila kitu kama alivyoshinda katika zoezi lake la bandari. Kila kitu ashinde kama alivyoshinda bandari ya Dar es Salaam. Sasa inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na tuna noti kibao. Mwenyezi Mungu ajalie. Kwa hiyo kwanza kabisa, licha ya kuwa nimesema nakushukuru wewe Mheshimiwa Mufti, lakini tunamshukuru mama pia kwa kutupa fursa hizi. Angesema msifanye tusingefanya, ni rais yule. Ni rais yule angesema hapa marufuku leo kuna mikutano huko, hapa nyie msishughulike, kuna barabara hiyo hazipiti kwa amri yake. Lakini watu wote katuachia sisi watu wa dua tupite tuje hapa tufanye dua, alhamdulillah rabbil alamin. Na mliobaki na hasa nyinyi waandishi wa habari bwana Gwao, Kabdeo na nani Aiwa na nani ZBC2, masha Allah, hiyo tunaishukuru sana ZBC2. Lakini kusema kweli, kuna mtu mmoja Mheshimiwa Mufti napenda nimtaje, kijana mmoja anaitwa Mponda, nampenda sana
Yupo, yupo,
Njoo hapa Mponda, yuko wapi?
katika vile vipindi vyake vile vya kuhoji watu.
yupo huko, huyu
Mponda
Njoo kwa mashehe, huwezi kutajwa ukakaa nyuma.
Jafar.
huyu bwana, vipindi vyake vya kuhoji watu wakubwa, anawahoji watu wakubwa huyu, basi tunapata darsa kweli kweli katika mahojiano yake. Wale wakubwa wanasema mambo maneno mengi kweli kweli, tunapata darsa kweli kweli. Ningekuomba wiki hii usikose kumwita mzee wa sira naye mhoji yule. Tayari kumbe, mashallah, hiyo mashekhe mbili basi inatosha. Kwa hiyo tunawashukuruni nyote, tunamshukuru Mponda, Mwenyezi Mungu amjalie kheri na mafanikio, isipokuwa tu asioe matara.
Amin.
Tulia. Tayari basi matara yako inshallah Mwenyezi Mungu aondoshe kero. Asante sana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Alhamdulillah, shughuli yetu imemalizika kwa salama na amani ya kumwombea mama yetu mpenzi kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Utaratibu ni kwamba ni safu hii, naomba mnitazame kidogo, lakini bila kusahau leo msikiti wa Mtoro hapa baada ya magharibi, tukitoka kwenye dua kama hii alasiri kwa Sheikh Walidi, baada ya magharibi watasoma Qissat al-Mi'raj kuelezea tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu msije nikasahau kuna uongozi kule kutoka kwa Sheikh Hamisi Mtoni, madrasa maarufu kabisa, uongozi wote umefika hapa Ihyauddin, mnafanya kazi kubwa. Mudiri yuko hapa, naomba mudiri usimame kidogo kwa heshima tu, sijakusahau. Basi kafika, asante sana. Insha Allah, kilichobaki sasa ni karamu ya chakula iliyoandaliwa. Utaratibu naomba mnisikilize kidogo. Safu ya kwanza, safu ya pili na safu ya tatu zitabaki hapa msikitini. Safu ya kwanza, safu ya pili na safu ya tatu zitabaki msikitini. Lakini vijana kuanzia safu ya nne tutatoka nje, kuna maandalizi yamefanywa, kuna maturubai huko. Au ulikuwa unasemaje Ustadh Rashid? Protocol. Kwa hiyo tumeombwa mnapotoka kwenda nje kwa ajili ya baki ya chakula mnawe kabisa pale. Safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu itabaki hapa hapa msikitini. Safu ya nne ni ruhusa hivi sasa.